A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu أدى الأمانة وبلغ الرسالة وتركنا على المحاجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى عز وجل: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا مسلمة أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا innaka anta tawwabur rahim. Ikhwatal iman, mada yetu ya leo inasema yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya, siku hatusikiki. Mada yetu ya leo ni yaumu tarwiya, siku ya mwezi 8 ndani, yani siku ya 8 ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Allah aliposema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija inafanyika ndani ya miezi maalumu kama ilivyoelezwa jana, na miezi yenyewe inaanzia mwezi wa Shawwal, yani mwezi wa mfungo mosi ambao umeshamalizika, na mwezi wa Dhulqaada tunakwenda nao, na siku 10 au 9 zile za mwezi wa Dhulhijja. Sasa ile siku ya 8 inaitwa Yaumu Tarwiya. Kwanza kabisa ieleweke, aliposema alhajju ashhurun ma'lumati, nataka upige mstari kwenye faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Maana ndio mpango wenyewe uko hapo, na ndio sasa tunaingia kwenye haji yenyewe. Atakaye kusudia, faman faradha fihinna, maana yake atakaye kusudia sasa kufanya hija katika hayo masiku, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Aya lazima tuyaelewe mapema ili hija yetu isiwe ni kwenda kuzurura na kurudi. Atakayejiwajibishia, atakayekuwa sasa ameitikia huo wito kwa kwenda kuutekeleza, basi kabisa aelewe fala rafatha. Arrafathu tafsiri yake kwa haraka haraka ni maovu ama uchafu unaosababishwa na vitu viwili, ulimi Al-lisanu wal-farj, ulimi na maumbile yako ya mwili, yale matamanio yako yale yanaanzia na ulimi. Na ndio maana tukasema katika mahdhuratul ihram, ukishahirimia hutakiwi tena kuyafatafata mambo ambayo yatapelekea sababu za watu kuoana au yatapelekea sababu za watu kufanya maovu. Kule katika miji miwili Maka na Madina ni haram mbili. Ukisikia tunasema al-haramaini, maana yake haramul makki wal haramul madani. Tukiwa Maka tunakwenda haram, ndio tunakwenda msikiti mkuu. Tukiwa Madina tunakwenda haram, ndio tunakwenda msikiti wa Madina. Zote hizi ni sehemu tukufu ambazo kila jema unalolifanya malipo yake, thamani yake huwezi kuikadiria kama ilivyoelezwa semina ya siku ya kwanza. Lakini pia ukifanya ovu na yenyewe malipo yake pia utalipwa ziada. Kila ukifanya ovu kule na kwenyewe pia unalipwa babu kubwa yake, na ukifanya jema basi jema linakuwa na wingi zaidi. Sasa fala rafatha, usifanye mambo ya uovu yanayosababishwa na ulimi, kutamka tamka maneno ambayo yataashiria mambo mengine, lakini kuyafanya kabisa, kwa sababu ikifikia huko na hija yenyewe imebatilika. Alfusuku ni makosa yale madogo madogo. Waljidalu ni makosa ya kujadiliana mijadala ambayo itapelekea kwenda kugombana au kurushiana ngumi. Sasa haji, wakati tunaelekea huko, ieleweke ya kwamba mijadala mijadala haifai. Fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Tayari tumekwisha hirimia, na sasa nimesimama ili nianze kurudia tena yale maeneo matano ambayo ndiyo tutafanya haji. Uyajue vizuri kuanzia sasa, na ndipo ni kuondoe sasa yaumu tarwiya ni nini, unaondokaje pale Maka kuelekea Mina. Ikumbukwe jana tulisema demonstration ya kawaida ambayo ninakupa ramani, utakwenda kuiona mwenyewe kwenye vitabu vya ramani. Nguzo zetu zipo tano hizi, na ndiyo maeneo matano ambayo hija hufanyika pale. Katika nguzo za hija na nguzo za umra, watu wote wanakumbuka kwamba umra tatu, hija nne. Tofauti ni ile ya kusimama Arafa. Lakini pia ikumbukwe kwamba hii hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na ndio maana unakuta baadhi ya ulama wanasema umra ni sunna, baadhi ya ulama wanasema hapana, umra na hija vile vile vinafatana, vinafanana thawabu, isipokuwa hija inaongezeka kwa sababu tumesimama Arafa. Sasa nataka nikutoe pale Makkah al-Mukarrama, na tunaondoka pale tukiwa mahujaji wa aina tatu. Jana tulisomeshwa hija zipo za aina nne. Kuna hija inaitwa ifrad. Ifradi maana yake ni kufanya hija tu, unaweza usifanye umra. Na hii ni kwa yule ambaye yawezekana hata ya yaumu tarwiya yeye akawa bado hajaingia katika mji wa Saudi Arabia. Yaumu tarwiya ni mwezi 8. Hija ni siku hii moja tu. Hija ni siku moja. Wewe kosa siku zote, lakini ukaipata siku moja au baadhi ya masaa, ukawa pale kwenye viwanja vya Arafa, ambapo Arafa sasa ni hapa. Maana yake wewe umediriki haji na umeifanya haji, ila tu kuna nguzo umezikosa, kuna sunna umezikosa, kuna baadhi ya wajibati umezikosa, lakini umehudhuria Arafa, ndiyo hija. Na hapo hapo niseme hija ni siku moja, hija ni siku mbili, hija ni siku nne.
Hija inaweza ikawa siku 6 na ndio mwisho, haiwezi kuzidi zaidi ya hapo. Siku za hija ni 6 na zinaweza kuwa 4 na zinaweza kuwa 2 na inaweza ikawa 1 pale Arafa tu, na ukawa umehiji wala hakuna shida. Ila kuna mambo ya fadhaili ambayo wenzako waliwahi wakafanya wakaenda wakarudi, wewe umeyakosa. Kabla sijakwenda kusherehesha hija ni 6 au ni 4 au ni 2 au ni 1, tueleze sasa hii yaumu tarwiya ni nini? Tumekwisha hirimia makundi matatu: ifrad, kufanya hija pekee wala huna haja ya umra. Mwingine ni tamattu. Tamattu ni kuanza na umra kwanza, kama tulivyosherehesha umra, unamaliza, unatahallal, unavua nguo zako, unasubiri hii siku tunayoizungumza sasa, yaumu tarwiya. Qirani na yule mufrid wanafanana, isipokuwa tu huyu mufridi halazimishi kuchinja na huyu qarini yeye atachinja, kwa ushahidi uliotolewa jana kwamba atakayefanya umra basi achinje. Watu watatu hawa, wawili mukrin na mufrid, wao siku ile wanakwenda tu moja kwa moja kule Mina, kwa sababu ihramu yao ni ile ile inaendelea. Walipohirimia angani wakaingia na nia yao kwamba mimi ni mufrid au mimi ni mukrin, yeye anaendelea na safari yake kwa sababu anayo magwanda yake yale, ihram zake zile anazo, hajazivua. Mimi na wewe ambao ni mutamatiina tunafanya hija ya tamatui, ndiyo sasa tunahirimia kwenye nyumba yetu kwa kusema tu labbaika Allahumma bil haji au labbaika hajjan au nawaitul hajja. Kule nyuma ulishasema ulipofanya umra yako, nimenuia kufanya umra ambayo nitapumzika ili baadaye nifanye haji. Na sasa muda wa haji umefika na leo ndo mwezi 8. Wewe sasa moja katika sunna zako, Sheikh alisema kuna sunan na hizi sunna zinaanzia hapo. Kwanza utajitaharisha kama ulivyojitaharisha mara ya kwanza ulipofanya ile umra yako, kwa maana utaanza kuondoa nywele zile ambazo unahisi zitakukera baada ya siku 4 au 5, kama nilivyosema hija ni siku 6 au 4 au 2. Utaondoa kabisa kucha zako, kama kuna nywele zimezidi utazipunguza punguza. Alhasil zisikusumbue wakati umeshahirimia, kwa sababu ukishahirimia utakiwi kukata kucha, utakiwi kuondoa nywele, utakiwi kuvaa mavazi yaliyoshonwa kwa mwanamume, utakiwi kuvaa pensi za ndani, nguo za ndani. Ili nishalieleza na nalirudia tena. Bukta za ndani zote inabidi uzivue zisiwepo. Ile ya ndani kabisa uitoe, fulana ya ndani uitoe. Ukibaki nayo kama ni bahati mbaya hamna shida, ondoa pale pale, endelea na ratiba zako. Lakini ukiendelea nayo utatakiwa utoe fidia, na fidia tulishaeleza sio mahala pake. Wakati unahirimia kwa kusema labbaika hajjan, kama hii ni hija ya kwako mwenyewe. Ikiwa ni hija unamhijia mtu mwingine, ni kama vile kule kwenye umra, utasema labbaika hajjan an fulan au labbaika hajjan an fulana. Yani mwanamme anaweza kumuhijia mwanamke na mwanamke anaweza kumuhijia mwanamke, wala aksu sahihi. Vile utakavyofanya yote ni sawa. Imeitwa yaumu tarwiya, kuna sababu nyingi, nami nieleze japo mbili au tatu. Ya kwanza ni ile aya niliyoisoma mwanzoni, inasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismailu min albayt. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, wakati kumbuka wewe Muhammad, wakati Ibrahimu ananyanyua sasa nguzo au misingi ya ile Alkaaba akiwa na mwanawe Ismaili.
Wale wakati wananyanyua walisema Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Somo la kwanza, sisi katika hii siku ya Yaumu Tarwiya, mwanzoni tulisema ibada zote zinahitaji mambo mawili. Jambo la kwanza al-ikhlas, jambo la pili al-mutaba. Al-ikhlas ni kumtakasia Mungu hiyo ibada. Usiifanye kwa ria, usiifanye kwa sababu moja au nyingine. Nikirudi niitwe jina hili, nikienda kule waniite hivi, wanisimamie, wakae kitako. Wewe unafanya ikhlasi kwa ajili ya Allah. Almutaba ni kufanya kama vile ambavyo Mtume ameelekeza, na haya tunayoelekeza ni silsila kama ilivyopokelewa na wanachuoni waliopita mpaka kufika kwetu sisi. Kwa hiyo Ibrahimu wakati ananyanyua nguzo walisema Rabbana taqabbal minna, na sisi yaumu tarwiya, miongoni mwa dua kubwa tunazotakiwa kuzisema, kwanza kutakasia nia, alafu kumwambia Mungu ya Rabbi, na sisi tunyanyulie hili tunalolikusudia, hili ambalo tunalikusudia na tunalitilia nia, basi tupe taufiki nzuri ya kulifanya. Lakini pia hapo hapo uwaombee dua marehemu waliotangulia na dua yoyote ambayo utaisoma mwenyewe, kwa sababu fadhila za siku ya nane, siku ya nane ni miongoni mwa zile siku 10 ambazo zimesemwa walfajri wa layalin ashri washafi walwatri. Hii siku ya nane na yenyewe ina ubora unaokaribiana na siku ya kesho yake, siku ya tisa, lakini na masiku ya manane yaliyopita. Siku 10 zimetajwa katika Qur'ani, ni katika masiku bora kabisa. Mja kuyafanyia ibada ndani yake atakuwa amefaulu. Ukifunga mchana mmoja ni kama vile umefunga mwaka mzima. Ukisimama usiku mmoja katika hizi siku 9, kwa wale ambao wataweza kusimama, na hatulazimishi sana kwa kule, kwa sababu kuna kazi nyingi. Ukisema ukeshe sana kule, kuna mahala utafeli, lakini unaweza kuchagua siku moja mbili ukakesha mwenyewe ili upate hizo fadhila. Kwani ukikesha usiku mmoja katika hizi, sawa uko kule sawa uko huku, maana yake wewe umepata fadhila za kusimama usiku wa Lailatul Qadr. Yani inafanana siku 9 hizi, moja ukiipata ni kama ile ya mwezi wa Ramadhani katika Lailatul Qadr. Fadhila iliyoje! Sababu ya kwanza ya kuitwa Yaumu Tarwiya ni kwamba waliposema Rabbana taqabbal minna, wakaongezea kipande kinachosema Rabbana, ewe Mola wetu wa haki, tujalie sisi tuwe ni watu wenye kustaslim kwako, wenye kufanya ibada kwa kunyenyekea, wenye kufanya ibada kwa kujidhalilisha kwako. Ikaja mbele, piga mstari, wa arina manasikana wa tuba alaina. Ushahidi wa kuitwa Yaumu Tarwiya ni pale ilipotajwa wa arina manasikana, na utuelekeze namna ya kufanya hizi ibada zako, ikiwemo hii ya kujenga Alkaaba, ikiwemo hii ya kufanya haji yenyewe. Lakini kama haikutosha, na ujalie katika kizazi chetu jopo watu, kundi kubwa ambalo pia na lenyewe litakuwa mustaslimina khadhiina, na wenyewe watakuwa wananyenyekea wakifanya ibada zako kwa kukutakasia wewe, kwa kujidhalilisha. Watuba alaina. Yani Saidina Ibrahimu anaweka precautions, tauba imtangulie kabla sijafanya jambo lenyewe, basi ya Rabbi tufanyie toba, yani tusamehe, innaka anta tawwabur rahim, tusamehe kabla hujafanya lile jambo. Kwanza unamwomba Mungu akupe taufiki, lakini pia unatanguliza msamaha ukutangulie kabla hujalifanya. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo pia inaambatana na ile ndoto aliyoota Sayyidina Ibrahim kwamba anamchinja mwanawe Ismail. Ikumbukwe hizi harakati za haji zote takriban zinahusu watu watatu ambao yani ukienda ukirudi unamkuta Sayyidina Ibrahim, unamkuta mwanawe Ismail, unamkuta mke wa Sayyidina Ibrahim ambaye ni mamake Ismail akiitwa Hajar. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni aya, Sababu ya pili, ndoto. Ilimshughulisha sana ile ndoto, kwa sababu aliota kana kwamba mtu anamwambia usiku, ewe Ibrahimu mchinje mwanao, ewe Ibrahimu mchinje mwanao. Sasa asubuhi alivyoamka amekaa anatafakari, muda ukawa ni mwingi, anaangalia hilo jambo, ni Allah mwenyewe au ni sheitani ananichezea? Hiki tutakuja kukiunganisha baadaye wakati tunaenda kurembea jamarati. Sababu ya tatu, yaumu tarwiya. Kisa kinajulikana. Mji wa Maka haukuwa na maji. Mji wa Maka ulikuwa jangwa. Na Saidina Ibrahimu alipoondoka nyumbani kwake akimwacha mkewe wa kwanza Sara, akiondoka na Hajar, akaja akamwacha hapo mahala penye Al-Kaaba. Wakati huo anamwacha hakuna maji wala chakula wala miti wala mimea. Kisa kirefu sitaki kuzungumza. Alhasil, wakati anaondoka huku mama yule anaanza kutafuta wapi apate maji, kwa sababu kiriba kilichokuwa na maji, maji yamekwisha, chakula kilichokuwepo kimekwisha. Anahangaika yule mama, na ndio historia ya Safa na Marwa. Yuko pale, nilikueleza demonstration yake. Kaaba ni ile pale, Safa na Marwa ni nguzo ile kule au ukuta ule kule. Ukija Marwa ni huku, kule Safa, huku ni Marwa. Min haithu, ukiwa Marwa alqibla iko hapo, ukiwa Safa qibla iko pale. Kwa hiyo mama huyu baada ya kuona hana maji, anajaribu sasa kupanda mlima, kwa sababu pengine anaona kitu kama mawingu fulani labda, au pengine kunaweza kuona maji upande wa kule. Anakwenda anapanda, au labda ataona watu wakisimama kule juu, ataona watu wengine awaite wamsaidie. Anaangalia hivi namna hii, hamna kitu. Anashuka anakwenda Marwa, hamna kitu. Hivyo hivyo mara saba. Kitambo amalize ile ya saba akiwa Marwa, ndio anamuona pale Ismail mwanawe, akiwa bado Ismail ni mchanga, anatambaa, anatikisa tikisa miguu, ndio anaona maji pale chini yanatoka. Yale maji alipokuwa yanatoka akateremka. Kwa kuwa alikuwa na hamu nayo sana, riwaya zinasema akawa anayambia ile maji zoom zoom, yani kusanyika usiende mbali, kusanyika usiende mbali, zoom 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 zoom, ikawa ndio ZAMZAM. Kwa hiyo maji yalikuwa pale tu. Kutoka kule Maka kuja huku Arafa zaidi ya kilomita 13 au 14. Kutoka pale kwenda Mina zaidi ya kilomita 7, 8, 9. Na wakati wa hija kuna kuwa na zahama kubwa, zile kilomita 13 unaziona kama 20, 30, na zile 7, 8, 9 unaweza kuziona 10, 10 na ngapi. Alhasil, wakati huo watu walikuwa hawana usafiri kama tunavyosafiri leo mimi na wewe. Leo tutakwenda kwa gari, wengine utaona wanakwenda kwa treni kutoka pale Maka tu kuja hapa na kutoka pale kuja hapa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hija yake mwenyewe ambayo ndio ilikuwa hiyo hiyo moja, na Mtume alihiji hija inaitwa Qiran Muqrin, yani Mtume alichanganya akapata yote mawili. Wakati huo ni mufrid, wakati huo ni maana ile Qirani inakaa katikati. Sawa? Kwa hiyo Mtume akafanya hija yake ya Qirani, na kwa kufanya hija hiyo ya Qirani walikuwa wanatembea kwa mguu. Sasa huku katika viwanja hivi ambavyo vinaitwa Mashar al-Haram, maeneo ambayo ndio yanafanyika ibada ya hija, hakukuwa na maji. Watu wote yashrabuna almaa min Makka, ay yatrauna au yartauna, yatrauna almaa min Makka, yashrabuna almaa min Makka. Kwa hiyo sasa tumesema hija ni siku sita katika wingi wake. Siku sita huku hakuna maji. Kwa hiyo mwezi 8 ilikuwa ni mchaka mchaka, wanaenda rudi kupeleka tu maji na vyakula na vitu vitakavyowasaidia kuweza kumudu maisha ya siku za haji. Yale maeneo ya haji kwa mwaka mzima hakuna mtu kule anakaa wala anaishi. Ni sasa hivi zikiingia ashurul hurum za hija ndiyo yanaandaliwa na panawekwa mahema ili watu wakahiji. Sasa hivi hali ni maisuri, hali zimekuwa nyepesi. Kwa hiyo maji yashapita chini kwa chini, yashapita juu kwa juu, umeme ushapita, majiko ya gesi yashakwenda. Zamani wanakwenda na majiko yao pembeni, na ndio maana mnaona kuna wakati panatokea hali za moto, kuna wakati panatokea kadha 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 kadha, lakini kwa kumalizika au kwenda muda fulani, miaka kwenda mbele, teknolojia inapanda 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 mpaka wamefikia mahala sasa hivi hakuna shida. Kwa hiyo yaumu tarwiya Sababu ya tatu imeitwa yaumu tarwiya lianna nasa kanu yashrabuna ma min Makka, hakuna sehemu nyingine yenye maji, wanachukua maji kutoka kule na vitu vitakavyowasaidia ili waweze kumudu maisha ya siku sita ya huku baina ya Mina, Arafa, kupita Muzdalifa, kurudi Jamarati na kuendelea Mina, Jamarati, Mina, Jamarati, Mina, Jamarati, ili waondoke zao warudi Maka, safari ya kwenda Madina kama hawajaenda Madina, au safari ya kurudi nyumbani kama washamaliza Madina. Yaumu at-Tarwiya imeitwa hivyo kwa sababu maji yanapatikana mji wa Maka, lakini sasa maji yanapatikana maeneo mengi, ni yale yale Zamzam yamekwenda na mengine ya kawaida yamepatikana. Tunaelewana ndugu zangu? Tumeshahirimia na tumeshaijua siku ya Tarwiya. Hebu tuangalie mbali na fadhila ambazo nimezitaja za siku ya Tarwiya, kwamba na yenyewe ina ubora kwa sababu imeingia katika masiku 10 na Mtume kayasemea, ma min ayamin al-amalu salihu fihi ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashru al-ula min Dhul-Hijja, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni masiku bora sana kuyafanyia kazi ndani yake. Tumesema katika sunna nyingi ambazo baada ya kujitaharisha na kuoga na kusali rakaa mbili ni kuondoka sasa pale Maka kabla ya zawal. Ukisikia zawal maana yake ni kabla ya dhuhuri. Kabla zawal maanahu kabla adh-dhahira. Isikupe tabu, zawali ndio nini? Zawali ni kabla ya wakati wa dhuhuri. Bwana, sunna kwenda kurembea mawe kabla ya zawali maana yake ni kabla ya dhuhuri. Sunna kuondoka pale.